Akili ya Mungu itakusaidia kuvuka. Kulingana na neno la Mungu katika Mwanzo 21:6, mimi nakuombea kwa imani kwa Bwana ajaze maisha yako kwa furaha na kicheko ambacho kitokacho moyoni. Kicheko ambacho kinatoka moyoni. Kila hali iliyokuwa ikileta huzuni kwenye maisha yako, ninakuombea leo Bwana aibadilishe na kuwa ushuhuda wa shangwe kwenye maisha yako. Na watu watakaosikia yale ambayo Mungu anaenda kukutendea watashangaa na kufurahi pamoja nawe. Kila kilio, huzuni, machozi na kila aina ya mateso vinaondoka katika jina la Yesu kwenye maisha yako na katika nyumba yako kuanzia siku ya leo. Amani ya Mungu kuanzia leo itawale maisha yako, itawale familia yako, na neema yake itakuwa juu yako na kukuzunguka katika kila eneo la maisha yako. Ninakuombea Bwana akuweke chini ya ulinzi wake wa ajabu. Majeshi ya mbinguni yakulinde katika njia zako zote katika jina la Yesu. Hakuna silaha itakayofanywa juu yako na itafanikiwa, kwa maana mkono wa Mungu utakuongoza, utakulinda na ukutetea. Acha furaha ya Bwana ikawe nguvu yako, na baraka zake zikakufuate, na wema wake na uonekane wazi katika maisha yako siku ya leo. Kwa hakika mambo yako yote yatakuwa mema kwako siku ya leo katika jina la Yesu. Utatoa ushuhuda siku moja. Utatoa ushuhuda siku moja. Utatoa ushuhuda siku moja. Maana Mungu amekulinda, amekuhifadhi kufika siku ya leo. Sio kiajali. Kuna wengi wamekufa kwenye usingizi. Kuna wengine wamesombwa na magharika. Ya? Kuna wengine mateso yamewamaliza. Lakini leo maadamu ungali unapumua, mbona usimshukuru Bwana? Mbona usimuinue Jehova? Mbona usiingie kwenye kanisa ukasema Bwana asante, nimekuja jinsi nilivyo? Mtumainie Bwana siku zote, naye hutaaibika, kwa sababu hawezi kuacha ukaaibika. Atakulinda na atakutetea. Najua wengine wanataka kuwa na furaha kwa sababu wako na pesa kwenye account. Wengine wanataka kuwa na furaha kwa sababu hali zao afya mwili yao iko vizuri. Wengine wanakuwa na furaha kwa sababu mambo yanawaendea vizuri. Ukiondoa hayo mambo kwenye maisha yao wanakosa amani, wanakosa furaha. Furahini siku zote, tena nasema furahini. Furaha ni sehemu ambayo Mungu anataka uweze kuwa nayo. Kuwa na moyo wa furaha. Hata katikati ya mateso wewe kuwa mtu wa furaha, watu wanashangaa. Tulikuwa nafikiria kwamba huyu bwana amekwisha, lakini ndani ya hii bado nafurahi kwa sababu amani ya Bwana iko pamoja nawe. Uangalie vitu vya dunia, hii vitu vitapita, lakini neno linabaki limesimama. Kuwa na furaha. Hata sasa labda unapitia jambo zito ambalo linakufanya uone giza mbele yako. Nimetuma kukuambia leo kwenye kipindi cha Ni Kwa Neema Tu kwamba bado Mungu hajakuacha wala hajakusahau. Anajua kila unalopitia, anajua maumivu yako, anayajua machozi yako. Saa imekaribia Mungu kusaidia. Neno la Mungu linasema yeye yuko karibu na waliovunjika moyo na huwainua waliodhoofika. Machozi yako Mungu anahesabu. Hayo machozi ya maombi Mungu anayahesabu kimya kimya, anayasikia. Nimetuma kukuambia leo, sijui unapitia nini, ila usikate tamaa, kwa maana huu si mwisho wako. Yeye aliyefanya kwa Sara atafanya na kwako pia. Mshikilie Mungu kwa moyo wako wote, maana kwa wakati wake atakufuta machozi na kukuinua. Mimi sijui nasema na nani asubuhi ya namna hii. Sijui nazungumza na nani. Labda wewe uko kwenye hatua ndogo ya kibiashara. Ya, kila hatua ndogo ni maendeleo.
Usione kwamba unaenda kwenye biashara haujauza, unashindwa ufunge hiyo biashara, unashindwa hayo maono uyaache, kwa sababu unaenda kwenye hiyo shughuli na huoni matokeo makubwa. Kila hatua ndogo ni maendeleo. Mimi ningependa kukueleza hivyo, piece by piece, little by little. Hivyo ndio Mungu anawapatia wana wa Israeli mji. Imani si kuona, bali kuamini hata bila kuona. Imani huanza pale nguvu zako zinapoishia. Nguvu zako zimeifika hapo, zimefika mwisho. Amini Mungu anafanya kazi hata usipoona. Miujiza wako uko karibu, usikate tamaa. Endelea kuamini. Kama bado unamwamini Mungu, sema tu amen. This morning God is speaking in a profound voice. Anatuzungumzia, pana sauti, yani ananena. Tunaona mvua hata kabla mvua kunyesha. Tunaona mvua. Ndio maana mwaka huu ulipoanza, mimi sikuwa nimeona mvua, lakini Mungu ananena, pana sauti ya mvua tele. Nikawa naandika kwenye mitandao, pana sauti ya mvua tele. Ya? Pana sauti ya mvua tele. Pana sauti ya baraka tele ambazo Mungu anazileta kwenye maisha yetu. Pana sauti. This morning pana sauti ya mwisho mwema. Tulianza kwa mashida, tunamalizia kwa raha. Tulianza kwa majozi, tunavuna kwa kelele za furaha. Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18:41. Pana sauti, wakati wa kulia unakwisha. Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Baada ya ukame wa miaka 3.5, mvua ilinyesha tena juu ya uso wa nchi, na nchi ikazaa matunda yake. Wengine kwenye ukame wa biashara, ukame wa kufilisika, ukame wa kupoteza mali, ukame, umepitia ukame mwingi sana. Hadi unaweza kuwa unajiuliza maswali, vitu haviendeki. Lakini pana sauti ya mvua tele. Pana sauti ya mvua tele. Huo sio mwisho wake. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, kwenye kitabu cha Warumi 4:18, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi kama ilivyonenwa, ndivyo itakavyokuwa uzao wako. Jifunze kuamini na kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Jifunze kuamini na kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Ibrahimu aliamini na kutarajia kuwa baba wa mataifa mengi wakati yeye ni tasa, wakati yeye hana mtoto hata mmoja, hakuwa naye, na mbaya zaidi alikuwa ameshazeeka na mke wake alikuwa ameshakomaa kwa desturi ya wanawake. Huyu mama alikuwa amekomaa. Hadi wakati ambapo Mungu anazungumza na Abrahamu, mama anasikia alafu anaanza kucheka. Anajiangalia, anaanza kucheka. Kuna mazingira ambayo Mungu anasema na kuinua. Unapojiangalia, unaangalia mpaka na historia ya watu wa kwenu, unajiangalia vizuri, unajirudia kabisa kuangalia, unaanza kucheka. Utacheka. Kwa sababu environment haitakuruhusu. Haiwezi kuruhusu. Haikubali. Environment imekataa. Sara alijiona akaona kwamba kwa desturi ya wanawake, hapa hamna mtu, hamtoki. Lakini hivyo ndio Mungu alivyokuwa anataka. Hivyo ndio Mungu alikuwa anataka ikue. Wakati ambapo macho ya wanadamu inaona kwamba wamekuhesabia kwisha, huyu kwisha, hapo ndio Mungu anataka kudhihirisha kwamba inawezekana. Mwanzo 41:14, ndipo Farao akapeleka watu akamwita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani, akanyoa akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Environment ilikuwa haikubali kabisa ati kutakuwa na mtu alikuwa anasema mimi ni muota ndoto, ati ikuja itimie, ati sasa ati amekuwa ati mtu mkuu, ndugu zako wanamuinamia. Wewe uko jela. Wewe uko jela kwa mateso. Wewe ni maskini, uko jela ya umaskini. Uko na kwa jela ya madeni. Uko kwenye jela ya ni mgonjwa. Uko kwenye jela. Environment haikubaliki. Uko ICU ya maisha yako. Environment haikubali. Ndipo Farao akapeleka watu wakamwita Yusufu. Wakamleta upesi kutoka gerezani.
Environment ya jela haikuwa inakubali Yusufu atakuwa kitu. Hata ndugu zake wangempata waone akiwa gerezani, wangemhurumia sana. Wangemuonea huruma. Hey, ndugu yetu amekwisha. Hey, ndugu yetu anapitia mateso. Hey, hey, hey. Wangemhurumia sana. Environment haikubali. Ndipo Farao akapeleka watu wakamuita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani. Akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Mimi ningependa kukuambia leo, jiandae, nunua nguo yako, weka vizuri, ambayo utavaa kutoka kwenye mateso. Na usiende kwa Farao ukiwa na nywele yako ni mbaya. Vaa vizuri, piga pamba. Piga pamba. Mimi hupenda kusema mtoto anapozaliwa anavalisha nguo mpya. Mtoto anapograduate nguo mpya. Akienda kwa mtoto wa kiume akienda nini chandoni nguo mpya. Akigraduate nguo mpya. Harusi huwezi vaa matambara ukifanya harusi. Unapiga pamba. Unapiga pamba. Unanyonga tai. Unapiga ball tie yako nzuri. Kwa sababu ni majira. Na hata ukiondoka hii dunia, hautaondoka na hizo nguo. Watakupiga pamba. Hautaondoka na hizo nguo zako hizo. Watakupigia pamba. Akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Biblia inatueleza kwamba Farao alipeleka watu kumwita Yusufu. Kuna kipindi hata marais wa nchi watatuita sisi. Wataniita State House. Nitakaa na hapo na rais. Napiga story. Hicho kipindi kinakuja. Why? Because ni maandalizi. Biblia inatueleza kwamba Farao alipeleka watu kumwita Yusufu na kumpeleka kunyoa na kubadili nguo zake na kumuingiza kwa Farao. Hapa hivi msikilizaji, inatuonyesha kuwa mahala alipokuwa Yusufu sio mahala alipotakiwa kuwa kutokana na kusudi la Mungu alilokuwa amelibeba. Kusudi la Mungu ambalo umelibeba, hautakaa Kibera, hautakaa Katwekera, hautakaa kwa muda mrefu Soweto. Huo ni muda mfupi sana ambao unakaa pale. Kwa sababu ya kusudi la Mungu ambalo umelibeba, hautakaa pale muda mrefu. Wewe ni wa mataifa. Yusufu alitakiwa kuwa mtu mkuu, ila alikuwa gerezani. Inawezekana na wewe ni mtu mkuu, lakini bado ungali majengo. Ungali majengo, uko kwenye madeni, uko kwenye magonjwa yanakuumiza, uko kwenye umasikini, umepigwa na umasikini, umekataliwa. Saa ya Mungu ikifika gerezani, lolote la kiroho haliwezi kuzuia kile Mungu alichokikusudia juu ya maisha yako. Yusufu alikaa gerezani kwa kesi ya kusingiziwa, na alikaa muda wa kutosha, na alijaribu kwa njia za kibinadamu kuondoka, lakini haikuwa rahisi. Biblia inasema muda ulipofika, Farao mwenyewe alituma watu kwenda kumuita. Inawezekana na wewe kuna gereza la kiroho limekushikilia. Inawezekana kabisa umetamani kutoka kwenye hilo gereza la magonjwa, gereza la umasikini, gereza kutokuolewa. Umekaa kwenye hizo gereza, yani gereza la kukataliwa kwa muda mrefu. Bwana amenituma kukuambia saa yako ya kutoka imefika. Bwana ana haja na wewe. Ninaona Bwana akikutoa kwenye kila gereza la kiroho kabla ya mwaka hujaisha. Wewe jiandae. Ongeza hayo masomo. Ongeza wewe utaalamu. Wewe endelea kuwekeza katika mwanzo huu wako mdogo. Utaondoka kwenye hilo gereza. Farao alituma watu kumwita Yusufu na kumpeleka Yusufu mahali alipostahili kuwa kutokana na alichobeba. Kile ambacho umebeba hakitaruhusu wewe kuendelea kuwa kwenye mateso. Kama Farao alituma watu na kwenda kumuita Yusufu, si zaidi sana kwa Mungu wetu. Biblia inasema nitainua watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Baba, ni ombi langu siku ya leo, inua watu kwa ajili yangu.
Bring destiny connectors, destiny carriers, the burden bearers kwa sababu ya maisha yangu. A closed mouth is a closed destiny. Speak to your destiny. Bring people who will introduce me to kings, Jehovah. Leo nakuombea Mungu atume watu watakao kuita na kukupeleka kwenye maeneo unaostahili kuwa kwa kipawa na uwezo alichokuwa nacho Yusufu. Hakutakiwa kuwa gerezani. Vivyo hivyo na wewe kwa uwezo ulionao, kwa hiyo talent ulionayo, kwa hiyo hayo masomo ulionayo, kwa kipawa ambacho Mungu amekupatia, hautakiwi kuwa mahali ambapo upo. Wacha Mungu akainue watu kwa ajili yako this morning in the mighty name of Jesus. Kibao.